Yes, najua wengi wameiona video hapo mwanzoni, lakini wengi watatamani kusikiliza maelezo.
Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Dr. Harun Sha'rawi TV.
Na nimefanya video hii kwa wale ambao wananifuatilia kila siku na wananiambia kwamba kuna video au kuna jambo linapitika kwenye mtandao lakini hujaliongelea.
Najua kuna mengi utakuwa unajiuliza kutokana na video hii ambayo imekuwa ikitrendi katika mitandao yetu ya kijamii, ikionyesha baadhi ya vijana au kundi la vijana ambao wamekamatwa.
Nimerudi tena, naitwa Paul Kasikile Saidi, na kitu ambacho naongelea leo ni kwamba kuhusiana na huyu mwamba hapa juu. Huyu ni kijana mwenzetu ambaye amebahatika kuwa katika serikali ya Kongo, ameteuliwa kuwa waziri wa sheria.
Hawa ni panyarodi nchini Kongo, hawa ni panyarodi kwa kweli nchini Kongo ambao walikamatwa kupitia mikono ya jeshi la polisi.
Na hawa mnawaona katika uniform ya njano na bluu ni watuhumiwa ambao wanasadikika kwamba wao wanawaua watu kutumia mapanga, kutumia risasi, kutumia vyombo vyote vyenye ncha kwa ajili ya kukaba watu na kuchukua mali zao.
Vijana hawa ni vijana ambao walikuwa wanajihusisha na makundi ya uhalifu.
Ina maana mfano, huyu jamaa ukikutana naye mtaani akiona kwamba umeshika simu yako yenye thamani, akiona kwamba una pesa, anaweza akakukaba, alafu ukiwa mtata anaweza akakuacha amekuumiza, hata kukukata mguu, aidha hata kukukata mkono.
Tanzania tunaweza kuwaita ni panyarodi, ambao walikuwa wanaua, wanabaka, wanatesa, wanajeruhi kupitia silaha mbalimbali zenye ncha kali.
Sasa basi hizi haya mambo yalikuwa kwa kipindi kirefu sana, kuanzia mwaka sijui mwaka 2006 mpaka mwaka huu 2025.
Sasa tangu alivyoingia kwa Mutamba, ambaye ni waziri wa sheria wakati huo, akapitisha rasmi sheria kunyongwa kwa yeyote watakaothibitishwa na vitendo vya uhalifu wa silaha zenye ncha.
Mawaziri ambao walikuwepo walikuwa mawaziri, lakini hawakuwahi kupitisha sheria hii ya kwamba kijana ambaye akikamatwa aliua mtu ama alimkaba mtu akamuua, huyu kijana achukuliwe sheria kwamba naye auliwe.
Tazama namna gani wenzetu wanakuja na kupitisha vitendo hivi vya uhalifu, kwa sababu kama hakuna amani, kama hakuna usalama, hakuna chochote ambacho kinachoweza kuendelea.
Sheria hiyo ilikuwepo, lakini viongozi wote waliopita hakuna mmoja ambaye alikuja kupitisha hiyo sheria. Huyu kijana amejizuilia umaarufu ambaye anaitwa Constant Mutamba, ni waziri wa mambo ya sheria.
Kama hakuna sheria kali kudhibiti uhalifu kwa wale ambao ni wahalifu, ni sawasawa chochote ambacho kiendelee kuendelea.
Alivyoingia, kutokana na ufanyaji wake kazi, watu wakamkubali, na kweli alionyesha utendaji kazi wake, watu wakaanza kumwamini. Alichokisema ni kwamba umeona vijana wanalia katika video, ni sawasawa unaambiwa kwamba ongea maneno yako ya mwisho, ukimaliza kuongea uombe, alafu unauliwa.
Vijana hawa wanapoteza maisha ya watu na kundi hili ni moja kati ya makundi ambayo yamekamatwa katika miji mbalimbali ikiwemo jiji kuu la Kongo ambalo linatambulika kwa jina Kinshasa.
Nafikiri mtu mwingine anaweza akashindwa kuongea, ataishia kulia kama huyu kijana alivyokuwa analia. Lakini sasa wao alivyotangaza huyu waziri, watu walihisi kwamba anatania.
Baada ya kukusanywa makundi haya, nini
Grupu la kwanza ambalo lilianza kutekeleza sheria hiyo ni grupu hili hapa unaloliona kwenye mitandao.
ni waziri kutangaza rasmi kupitisha hukumu ya vijana hawa ambao ni panyarodi wa Kongo zaidi ya 200, wote wakanyongwe,
Vijana wanalia wengi, wanakuwa na simanzi, familia zao, wanaongea mambo mengi. Na katika sheria hii au maamuzi haya, comment ziko nyingi katika raia, maana haya mambo yanapitika nchini Kongo, mjini Kinshasa.
wote wakanyongwe.
Ina maana wanatolewa mjini Kinshasa, wanaingizwa kwenye ndege, alafu wanaenda mkoa unaoitwa Kisangani.
Kwa hiyo walikamatwa na kukusanywa katika jiji la Kinshasa na baadaye kupelekwa katika mji wa Kisangani, ambako ndiko kuna gereza kuu limeandaliwa maalum kwa ajili ya kutekeleza adhabu ya kifo kwa yeyote atakayekamatwa na vitendo vya uhalifu wa kutumia silaha.
Pale ndo kuna gereza kubwa ambalo wameliteua kwamba liwe eneo la kuwamaliza watu ambao wanaenda nje ya sheria. Tabaka zipo, sio kila mtu ambaye amevunja sheria ndo anatakiwa uliwe. Lakini wao wameanza na kundi ya hawa watu ambao wanaleta fujo katika miji tofauti, watu ambao wanahusika na kukaba. Na hawa jamaa jinsi walivyo kweli, utaamini kazi wanayoifanya ni kwamba akikukaba na ukiwa mtata, yani unaiacha roho yako.
Na hiki ndicho ambacho kilichotokea kwa vijana hawa. Moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kujifunza sisi
Ni kwamba ni watu ambao wengi wao waliacha shule, wengi wao kwao nyumbani hali tete, wengi wao wamekimbia kabisa familia zao ili waje mtaani kuishi maisha haya ya kuwahibia watu, kuwapokonya watu kwa kutumia nguvu na kutumia vyuma vyenye ncha kali au vyuma vinavyoweza kuangamiza.
kwa vijana hawa ambao ni Boko Haram ni kuweka maisha ya walio wengi katika mazingira ya amani na usalama na kufanya shughuli zao. Ni kupitisha adhabu kama hizi ambazo zitaleta funzo kwa wale watakaoiga.
Hawa jamaa wanapelekwa kwenda kuuliwa. Lakini komenti zimekuwa nyingi. Kwa maoni yangu mimi naona kwamba huyu kijana ambaye ni waziri yuko sahihi.
Yaani kwa mfano, kama mtu akiwa na simu yake, akipita alfajiri anakwenda kazini, akipita mtaani anakwenda kwenye shughuli zake, basi awe na uhakika wa maisha yake kutokuibiwa, kutokujeruhiwa, kutokupatwa na madhara ya aina yoyote.
Kwa sababu gani? Japo kuna wale ambao hawatapenda maamuzi haya kwa sababu watoto wao wanaenda kuuliwa. Lakini swali linakuja kwamba hawa watoto wamewaumiza watu wengi, wamewaibia watu wengi. Yule ambaye amempoteza ndugu yake kwa ajili ya hawa watoto naye asemeje? Kwa hiyo utakuta kwamba ikiwa hujaibiwa, ikiwa hujampoteza mtu kupitia kazi wanayofanya hawa watoto ya kuwaua watu na kuwaibia watu, unaweza ukaona tu rahisi rahisi, unaweza ukachukulia poa ukasema kwamba maamuzi haya ni maamuzi mabaya.
Sasa waziri huyu ambaye anaitwa Frederick Mutamba Okelo ni kijana ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana katika nchi ya Kongo kutokana na kazi nzuri anayoifanya ya kusimamia sheria, hasa kwa wale ambao ni wahalifu.
Kwangu mimi naona hayo maamuzi yako perfect. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, atawaogopesha wengine ambao wanajiandaa kwamba wanataka kuingia katika makundi hayo, na wao waanze kupokonya masimu, waanze kupokonya sijui pesa za watu, waanze kupokonya vitu tofauti tofauti, hata kuwaibia watu pikipiki. Jambo la pili, kwanza atapunguza katika maamuzi hayo, waziri huyu ambaye anaitwa Constant Mutamba
Kazi yao kuwadhulumu watu kwa silaha, kazi yao kuwaibia watu kwa silaha.
atapunguza wizi ambao umekithiri kwa sasa hivi, umekuwa mwingi mjini Kinshasa.
Yaani kundi hili ni moja kati ya makundi ambayo yalikuwa vitisho sana katika ardhi ya Kongo, kiasi kwamba mtu hata ukiwa na simu yako ukimuona, ili ujue kwamba hawa jamaa wako wengi, basi ni pale utata kwamba unakataa kuibiwa au unakataa kudhulumiwa.
Watu wanaibiwa mchana, watu wanapita, unaibiwa na watu wanaona. Na ukiwa mbabe ndo utawaona kwamba wao ni wezi ambao wamejiandaa, wako vizuri sana, wako vizuri sana. Jambo la tatu, kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba wachunguze kesi zao. Wachunguze kesi zao. Sio kila mtu ambaye anastahili kuuliwa, kwa sababu mtu ambaye ameiba kuku na mtu ambaye ameiba simu lakini hajaua, huyo anatakiwa tu apangiwe sheria, achukuliwe sheria ili waangalie kwamba anaweza akafungwa, anaweza kakaa jela miaka mingapi.
Utaona wanapitia kila mahala na hawauliwi. Aidha wamepopona, moja kati ya viungo vyake itakuwa hauna.
Lakini yule ambaye aliyeua anastahili naye pia auliwe, kwa sababu aone umuhimu wa uhai ambao aliuondoa kwa mtu mwingine, na yeye alipe deni lake.
Ukipona lazima ubaki majeruhi, ukipona lazima ubaki kilema.
Jambo la tano, wasiwasi wangu ni kwamba wasikubali kuanza kuwataja watu, kwa sababu kuna wale ambao wanaweza wakatajwa maskini wa watu wakawa hawahusiki.
basi yawezekana kwamba kupona kwako ni kwenda akhera. Sasa hawa vijana wote ambao ni zaidi ya 200 walikusanywa, na baada ya kukusanywa kufikishwa katika gereza kuu ambalo maalum liliandaliwa kwa ajili ya kufikisha adhabu ya kifo.
Mtu amekaa hivi tu kwa sababu mtu mwingine amekufitini, anakuja kukutaja kwa sababu anajua ukitajwa kwamba wewe ni mwizi utakwenda kuuliwa. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba wawakamate yule ambaye yupo katika action, akamatwe. Ikiwa aliua, basi na yeye sheria ifuate mkondo wake, ina maana achukulie sheria na aende kabisa kama walivyofanya wengine.
Na mpaka hivi sasa tunavyoripoti na kuzungumza juu ya tukio hili, ni kwamba vijana wote hawa ambao ni panyarodi nchini Kongo, mpaka leo hivi tunavyozungumza tayari wamenyongwa na wamepewa fursa ya kutoa maombi ya mwisho ya kuwaaga ndugu zao ambao walikuwa wanawaona kupitia chaneli mbalimbali kuwahusu,
Ukweli ni kwamba hawa unaowaona hapa, kama inavyosemekana, ni kwamba hawa jamaa hatunao tena, wameuliwa. Watu wanahisi kwamba ni mzaha, watu wanahisi kwamba ni michezo, lakini hiki kitawafundisha watu wengine, kitaleta somo kwa watu wengine, wale ambao wanakosesha wengine amani. Watu ni maskini, wanaenda wanatoka asubuhi, wanaenda kutafuta. Hebu fikiria, mtu anatoka na mtaji wake mdogo, anakutana na hawa watoto hawa, wengi wao ni watoto wadogo, anakutana nao, hawaangalii yule anayehangaikia maisha yake, wao wanaangalia kutimiza la kwao. Wanamnyang'anya yule mama au wanamnyang'anya yule mtu ambaye anafanya biashara zake ndogo ndogo, wanamkosesha raha, anakosa chochote cha kulipa kodi ya nyumba, anakosa chochote cha kuwalipia watoto wake ada shuleni.
kuwaaga, kwa maana kwamba hawatawaona tena kutokana na adhabu ambayo wanayokwenda kufikishiwa na kutekelezewa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mtu kama huyu hawezi kusema watu wasamewe. Kwa upande wangu mimi niko upande wa huyu waziri hapa Constant Mutamba, niko upande wake.
Nina imani kwa kupitia adhabu hii
Uamuzi huo ni uamuzi mzuri, na anaonekana ni waziri ambaye amekuja kuiamsha sheria nchini Kongo na watu wanamkubali.
patakuwa hakuna panyarodi na wala patakuwa hakuna kijana yoyote yule ambaye atakayetamani yeye sasa kujiunga katika makundi mfano wa haya ambao kazi yake itakuwa ni kutumia silaha kuvamia.
Amechukua umaarufu mkubwa kwa kazi anayoifanya. Akiendelea hivi anaweza akafanya mambo makubwa. Hebu toa maoni yako, kile unachofikiria.
Huyu dada ambaye mnaona hapa pia na yeye ni mmoja kati ya wanawake ambao walikamata katika matukio haya waliokuwa wakijiingiza na masuala ya uchotari. Na yeye hivi tunavyozungumza na yeye amepata nyongo, amepata nyongo na wanawake wamekuwa wamewekwa. Lakini hii hawakuwa Watu wamepata nyongo na tukio hili linaonyesha kwamba tayari watu
Bomba bango. Ambao kazi yao ni kuvamia watu kupitia silaha zenye ncha kali, kuvamia watu kuwaibia vitu vyao kwa kutumia silaha zenye ncha kali, kuvamia majumba ya watu,
Oyo mpena so azwi motu oyo.
kuvamia mitaji ya watu, kupora simu za watu, kupora mali za watu. Sasa hawa wote wamehukumiwa kunyongwa. Na huyu pia ni yule dada ambaye mnamuona alikuwa akijihusisha na masuala ya uchotari, uhalifu wa kadhalika.
Mbote papa. Okoloba nini na likambo oyo major asali ya kotraquer bakuluna oyo? Yo oza parmi bavictime to oyebi moko na bango?
Na je, ni hawa watu waliotoa michango mikubwa wakati wa kuwaaga ndugu zake
Na mona na mona eloko oyo bana baleki na biso
kupitia hivyo ndugu zao wamepotea magereza, lakini pia
bazosala na quartier na biso. Vraiment longonia.
Baza bakuluna?
watu hivyo baada ya kutekeleza adhabu hiyo, serikali ililazimisha
Kuluna papa, baza bakuluna, kosa aza wana te, baza bakuluna.
Oloba nini na ndenge ministre ya justice atie peine de mort mpona bakuluna et puis na ministre ya intérieur ndenge atie ndobo na filet, opération ndobo?
adhabu hiyo wapate adhabu hiyo, inawajibishwa kifo na wanyongwe hao ndugu kwa ajili ya.
Vraiment bravo, bravo, longonia, longonia mpona bango, mpona papa na biso ministre Constant Mutamba na ministre Jacquemain Shabani mpona opération Ndobo.
Na hivyo njia hii ni moja kati ya njia nzuri ambazo zitakazopelekea amani kupatikana
Vraiment tosepeli, tokomosanti mwa quelques jours oyo tokomoni kimia.
katika jamii, amani kupatikana kwa familia zetu, amani kupatikana.
Bongo mpona la police, major Hortense awa mosala ndenge azosala?
Te, mama Hortense vraiment,
Aza mwasi me
mwasi kati na mibali, mwasi mobali vraiment.
Ndugu watazamaji, mtazamaji wa chaneli yetu,
Toyebisaki bango leta nde aza likolo na nyonso.
nakuomba kuwa sehemu ya watu ambao watakaotoa mchango chaneli yetu
Leta asukisi bango vraiment. Merci mpona mo major mama Hortense, vraiment Nzambe abate mpona mosala kitoko.
Merci.
ili uweze.